Kwa siku ya pili baada ya ripoti ya NADCO kupigwa breki na koti, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni mwingi wa hofu. Kiongozi huyo aliongoza mazungumzo hayo pamoja na kiongozi wa walio wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Sasa anataka mustakabali wa utekelezwaji wa ripoti hiyo kuwekwa bayana ili kusadikisha hawakupoteza muda kwenye vikao vya NADCO. Sasa anataka ufafanuzi wa kile kinachoendelea.
Sasa ni jukumu la wale ambao waliteua kamati ya NADCO, haswa ndugu Raila Amolo Odinga na mwenzake Rais William Ruto. Wao wajitokeze, watoe mwelekeo bila kusita, kwa sababu tutaona kama walitutumia vibaya wasipofanya hivi.
Mapendekezo ya ripoti hiyo yalikuwa yameidhinishwa na mabunge yote mawili, lakini mlalamishi kutoka Kiambu wiki iliyopita alifika mahakamani kutaka shughuli ya ukaguzi wa sava kusitishwa kama inavyopendekeza ripoti ya NADCO. Mwanaharakati Michael Muchemi alitetea ombi lake kuwa masuala ya uchaguzi yalihitimishwa na mahakama ya juu ambapo Rais William Ruto alitangazwa kuchaguliwa kisheria. Muchemi anadai kwamba utekelezaji wa ripoti ya NADCO utaingiza nchi katika shida za kikatiba na kuleta changamoto za kisheria, huku Jaji Chepkwony akitoa uamuzi wa kusitisha utekelezaji huo kwa muda hadi kuhitimishwa kwa kesi.
Media Max.
Lakini Kalonzo na Wamalwa wanadai Muchemi anatumika na mawakala wa serikali ya Kenya Kwanza kutawanya mchakato wa NADCO.
Mtu anajitokeza ameundwa properly, aelekee mahakama huko Kiambu, asimamishe ripoti ya NADCO, na hali ripoti yenyewe ni property ya bunge.
Kenyans still wanted to know exactly what happened. And that is why it was agreed by both sides that there should be an audit of that election, not to reverse the decision of the Supreme Court.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wanapinga swala la ukaguzi wa seva.
It is not necessary to go back to opening those servers and auditing those elections, because it will only cause more wounds and more broken relationships.
Any decision inatoka kwa koti, wewe kama Mkenya, wewe kama kiongozi ni lazima utii mahakama.
Agizo hilo limekuwa pigo kubwa kwa Azimio na huenda likaleta mabadiliko kadhaa kwenye ulingo wa siasa, kwani Kalonzo amekuwa akitarajia kurithi afisi iliyotarajiwa kuundwa ya upinzani. Mikutano ya kamati ya Seneti pamoja na bunge la kitaifa ya haki na sheria vilivyotarajiwa kuweka njia mwafaka ya utekelezaji wa ripoti vimekosa kufanyika safari mbili, na sasa pigo la mahakama ni sumari moto kwa donda.
Nia yao ni kujaribu wakimbize mambo yao, iwe ni Kenya Kwanza peke yao ambao watakaounda tume mpya ya IEBC. Hilo halikubaliki.
Kiongozi wa Kenya Martha Karua kupitia ujumbe mtandaoni alishikilia madai yake ya awali kwamba NADCO ilikusudiwa kutengeneza nafasi za kisiasa. Kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye alirejea nchini kutoka Dubai Alhamisi wiki iliyopita amesalia kimya kutokana na matukio hayo ya hivi punde.
Very good summary.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.